Uwanja tayari una asilimia 75 kujaa. Sio bure, watu wanaingia kwa pesa zao. Askari leo wanacheza mziki wa Alikiba. Yaani kama hawapo lakini wapo. Ndio unajua kwamba sisi ndio tunapenda mpira. Sasa hizi ingekuwa ndugu zetu unavyoona hivi, mageti tayari yashavunjwa sasa hizi.
Ni mchezaji gani unatamani kwenda kumshuhudia siku ya leo?
Leo sio mchezaji gani, leo ni siku ya kupima suti zetu tulizonunuliwa na tajiri. Zile zote bado ni mpya, tutaziona leo. Kama ipi inatutosha. Kama isipotutosha tajiri asema hela ipo. Ataenda kutafuta suti nyingine ili tutoshe, sababu sikukuu yetu sisi ni tarehe 8. Tunaenda kukutana na watani zetu wameyatimba tarehe 8, wakati suti zetu zishatutosha tunakutana pale. Tupimane uwezo. Nani kasajili, nani kaenda kuokota okota. Tarehe 8, ila leo tunaenda kupima suti hapa.
Mnakwenda kucheza na mshindi wa pili wa CECAFA Cup APR. Nadhani itakuwa ni kipimo sahihi kwenda kukutana na watani wenu.
Ya, ni kipimo sahihi kwa sababu APR wapo Champions League. Sisi tupo shirikisho msimu huu. Lakini APR wanacheza Champions League tena wanacheza na Azam kwenye mechi ya kwanza mkondo wa kwanza. Lakini sisi tuko shirikisho. Tunasubiri wao wachuje tukutane na watu wetu huko baadaye. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwa sababu wao wameshika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Kagame, lakini wametolewa kwa penalti 9-10. Ni maana penalti moja tu iliondoa kitanda dakika 90 nyama imebana. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wote walikuwa bora kwenye mashindano. Na wenzetu wamechukua, wao walichukua ubingwa, sisi tumechukua, walichukua nafasi ya pili. Utaona hapa kipimo chao kitakuwa sahihi sana kwa sababu wanapiga mpira ulioenda sawa.
Pamoja na kucheza michezo mitatu pre-season na kushinda michezo yote mitatu, timu ambazo mmefanya nazo majaribio kuwa ni za daraja la pili kwenda chini, ikiwa kwamba leo mnakwenda kukutana na APR, baada ya hapo kituo kinachofuata kucheza dhidi ya watani wenu Young Africans. Je, kipimo ambacho mmekipata pre-season ni sahihi?
Ni kipimo sahihi sana kwa sababu tumecheza na Waarabu, hatukucheza na wauza mboga. Tumecheza na Waarabu wanaojua mpira. Tuzungumzia bara la Afrika, Waarabuni wenzetu mpira wametuzidi. Ndio maana sisi saizi tunapambana tuwe kwenye daraja lao na tayari tunafikia. Simba sasa hivi yuko kwenye nafasi ya 6, lakini miaka ya nyuma alikuwa nafasi ya 80 huko. Lakini tuko nafasi ya 6, tunaonyesha kwamba ukubwa wetu kadiri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa wakubwa. Kwa hiyo ndio ukubwa wa Simba. Tutapambana, tutahakikisha msimu ujao. Hivi nikwambie kitu, ngao, ligi kuu na FA za ndani tushachukua. Tupewe kabisa.
Mnachukua lakini bado hamjacheza.
Ngao, ligi kuu na FA ikiwezekana leo hii kwenye hili tamasha watuletee zile tuzo TFF watukabidhi. Kabla tarehe 8 watukabidhi makombe yetu yote.
Wawakabidhi, mna uhakika mtakwenda kuwafunga Young Africans?
Hasa wao wana timu au wana kikundi cha wauni. Yaani wauni tumewatoa kwetu sisi, tumewapeleka kwao. Wale wauni tuwatoa kwetu sisi tumewapelekea wao. Kuna nini sasa? Sasa tumesajili watu, wao wamesajili visiki. Utawaona tarehe 8.
Wao wanasema nyie hamuogopi.
Sasa hiyo kauli si wanasema wanatuuliza. Yaani hao wanatuuliza eti hamuogopi. Sasa tukuogope kinyago tumechonga wenyewe? We blaza unaweza kuogopa kinyago ulichokichonga? Vile ni vinyago vyetu. Chama kinyago chetu, Baleke kinyago chetu, Mkude kinyago chetu. Tunamuogopa nani pa? Dube ni maji jioni. Huyo Boka ulomsajili kutoka Kongo, shughuli imeisha, kachanika South Africa. Kuna nini? Tarehe 8 utawaona hapo.
Juzi kwenye tuzo nyie mmepata tuzo moja, wao wamekusanya zaidi ya tuzo 6 kwenye kikosi chao na wameingiza wachezaji 6 kwenye kikosi chao, na wachezaji wote mnaenda kuwakutana nao tarehe 8.
Sawa. Sawa.
Mnafikiri nyinyi ambao mmepata mchezaji mmoja kwenye kikosi bora cha msimu uliomalizika, ameingia Mohamed Hussein Tshabalala, na mmesafisha zaidi ya asilimia 60 kwenye kikosi chenu cha kwanza.
Ndio.
Je, hawa ambao wamekuja kuingia kwenye kikosi chenu cha kwanza msimu huu watakwenda kuwa na hali nguvu zaidi ya kupambana kupishana na akina Clatous Chota Chama ambao tayari ni wazoefu wa dabi?
Na ndio maana nimekwambia mataji tupewe kabisa. Haya ya ndani kuanzia ngao na mataji yote tupewe kabisa, tushachukua. Simba tukusajili wachezaji kwa ajili ya ligi blaza. Tumesajili wachezaji kwa mashindano makubwa mawili, African Football League na Shirikisho Afrika. Kombe la shirikisho tayari nalo tubebwe, tupe kabisa kafu. Kombe la shirikisho watu kabidhi mapema. Tayari tushachukua. Yaani sasa tunasubiri African Football League tu, hilo ndio tunaenda kushindana. Lakini makombe yalobaki yote watukabidhi. Shughuli imeshaisha.
Bwana, unajiamini?
Na uhakika tumesajili mpaka wa China. Wanafikiri masiala. Mchina yuko ligi ya Tanzania, anacheza Simba Sports. Hiyo ni balaa blaza. Yaani hatufanyi masiala, tunafanya kazi. Ndio maana nakwambia hao ndugu zetu saizi wanatafuta kwa kutokea. Tiketi wanagawa. Umeona? Tiketi wanagawa. Sisi hatugawi tiketi. Sisi tumenunua tiketi. Unaona hao watu? Kama tiketi watu wangelangua hapa, singeona watu foleni. Si wangelala nazo nyumbani. Tiketi watu wamenunua na wanauza kwa gharama kubwa. Hiyo ndio Simba blaza. Huo ndio ukubwa wa Simba. Tukutane tarehe 8. Leo tutakutana baada ya game kuisha. Ila tarehe 8 wakati tuna suti zetu, tukutane hapo. Tukisha kuwa na suti zetu tukutane hapo.
Bwana, kila la heri kwenye mchezo wenu wa leo na siku yenu ya Simba Day.
Na mimi nakutakia kila laheri, na wewe uwepo uwanjani uje kuona surprise za Simba, sio kunywa supu. Uje kuona surprise za Simba leo. Wana surprise zisizopungua 3. Utaziona hapa. Wao kesho tutakuja hapa. Kesho hakuna tamasha hapa. Kesho kuna muziki tu hapa. Mr. Misondo kesho atakuwepo hapa. Hapa kesho.
Wananchi wanakusikia.
Wananisikia, lakini kesho hakuna. Wewe unamtambulisha nani? Baleke tumemuona.
Boka tumemuona, Azizi Andabwile tumemuona, Dube tumemuona. Unamtambulisha nani hapa? Kesho kuna mziki tu hapa.
Wao wanasema wamefanya maboresho tu kwenye kikosi chao cha msimu uliomalizika ambacho kimewapeleka hadi robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo walichokifanya ni kuboresha pale ambapo wameona bado wana uhitaji wa kuongeza mtu. Hawajafanya usajili kama ambavyo nyewe mmefanya. Nyewe mmeacha wachezaji wengi na kufanya usajili. Wao wamefanya maboresho kidogo tu kwenye kikosi chao.
Sasa hao walioongeza si wamesajiliwa? Ndio maana nimekwambia nao wameonekana South Africa. Kesho hapa tunakuja Simba. Tiketi tumenunua sisi. Tumemaliza tiketi zetu siku tatu kabla. Tumenunua za kwao. Kesho utatuona sisi kama unavyoona leo hii Mobu, na kesho utatuona tena hapa. Wao saizi wako Jangwani wanakunywa supu za kafara kule.
Wamempiga mtu kule nne.
Wanakunywa supu za kafara. Ana maajabu huyu. Huyu ana maajabu. Huyu kijana wangu ana maajabu.
Wewe
Angalia, inama kwa. Inama.